E bwana, kama ni mgeni kwenye chaneli hii hapa na kutaarifu kwamba sasa upo ZARO Media, sehemu ambako sisi tunakupa zile taarifa ambazo wewe ulikuwa uzifahamu, na kama unazifahamu basi sisi tunakuongezea maarifa. E bwana, leo na taarifa inamhusu msanii wa kizazi kipya, msanii wa Bongo Flava Rayvanny Viva the Boy, akiwa katika lebo ya Wasafi, lakini sasa hivi tunafahamu sote kwamba pia anamiliki lebo yake ya Next Level Music NLM. Yeye ndo mmiliki wa lebo hiyo akiwa kama rais ama CEO. Bwana Rayvanny leo tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, Vanny Boy ameshare na sisi taarifa ambayo ni nyeti kidogo na ni taarifa ambayo alikuwa anaificha kwa muda mrefu sana, lakini leo tarehe 3 Rayvanny Vanny Boy ameamua kufunguka na kuweza kushare na sisi hii taarifa ambayo ZARO Media nikaona haina shida, haina noma, wewe mdau wa habari lazima nikusogezee. Sasa unataka kujua Rayvanny amesema kitu gani? Vanny Boy ameweza kuposti katika mtandao wake wa Instagram kipande cha video kikionyesha hoteli yake mpya ambayo ameifungua hivi karibuni, na hoteli hiyo ndani kuna mgahawa ambao ameweza kuanzisha. Mgahawa huo ambako ndani vinapatikana vile vitu vyote ambavyo zile luxury restaurants ambazo zinauza vitu kama bites, chakula, vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana kwenye zile luxury restaurants. Basi vipo pia pale mgahawani kwake kwa Rayvanny. Sasa mgahawa huo wa Rayvanny ameweza kuupa jina la Havana. Sijajua ni kwa nini ameweza kuupachika huu jina Havana, sijajua maana yake ni nini, lakini ameweza kuupachika jina huo mgahawa wake kwa jina la Havana. Na huu mgahawa wake unapatikana maeneo gani? Kama unataka kuwa wa kwanza kabisa kwenda kuweza kupata vinywaji na vyakula na vitu vingine mbalimbali, hii Havana inapatikana maeneo ya Mbezi Beach. Kuna mall pale inaitwa Classic Mall kwa watu wa Mbezi Beach. Nadhani hii inakuwa sio taarifa mpya, jengo la Classic Mall liko pale. Basi huo kama unavyoona ndio mgahawa Rayvanny ndani jinsi ulivyo, wafanyakazi walimbwende, mandhari jinsi nakshi zilivyo humo ndani. Pia kuna kumbi fupi fupi za watu wanaweza kufanya birthday parties, watu wanaweza kukaa kama kikao cha muda hivyo wakipata chakula. Ukiachilia mbali ubora na ile luxury ya mgahawa huo wa Rayvanny, mimi nimependa bwana design ya vyakula ambavyo vinapatikana mle ndani, mazagazaga, ma ice cream, ma vitu fulani vya bei mbaya ambayo ni kitu ambacho kinavutia sana. Sasa nilichopenda zaidi baada ya Rayvanny Vanny Boy kuweza kuposti huo mgahawa wake ambao unakwenda kwa jina la Havana, Diamond Platnumz kwa chini pale akacomment, akadondosha comment yake pale Simba, akamwambia kwamba money talks, anaonyesha kwamba ana respect Rayvanny, kwamba Rayvanny sio tu Rayvanny, basi Rayvanny ni mtu ambaye ana mkwanja wa kutosha. Bwana, ukipata muda au ukipata time kuweza kusogea pale maeneo ya Classic Mall Mbezi Beach, basi wewe ulizia tu bwana, nataka niende mgahawa wa Havana, basi moja kwa moja utakutana na walimbwende mbalimbali mle ndani ambako unaweza kupatiwa chakula cha kila nchi, kila taifa, kila aina mapishi unaipata mle ndani. Bwana, dondoshia maoni yako hapo chini, uona maoni gani kuhusiana na hichi kitendo cha Rayvanny kuweza kufungua mgahawa wake, ambao unauza vyakula, vinywaji na vitu vingine vya mbalimbali. Tunafahamu kuwa mziki ni tasnia muda mrefu, lakini pia itafika wakati ambako sio tu utaweza kufanya mziki, kuna umri utaenda, hivyo utashindwa kufanya mziki. Hivyo wasanii inapendeza kuona wakiwekeza katika vitu kama hivi. Niandikia maoni yako hapo chini, una maoni gani kuhusiana na kitendo hicho cha Rayvanny cha kuweza kufungua huo mgahawa wake, na una kipi cha kumshauri? Basi dondosha comment yako hapo chini, mimi nitaweza kupita nazo hewani. Lakini kwa wale watu ambao ni wachunguzi zaidi, kama utagundua wiki mbili zilizopita Rayvanny alienda na mtoto wake pale Jayden kuweza kupata msosi, lakini hakutamka chochote. Huenda ilikuwa ni time bado ya kuweza kutusanua, lakini leo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 basi ameweza kutusanua na kuweza kuhakikisha kwamba ni kweli mgahawa ni wake. Bwana, hii hapa ni ZARO Media. Kama ni mgeni basi bonyeza alama nyekundu chini video kwa subscribe, na alama kengele utabonyeza pia. That's all about and I'm done.